Kiukweli nimefurahi sana kwa wewe kuitikia wito wangu kuja.
Yaani ngoja kwanza. Kwa kufika tu dukani kwangu asubuhi. Kula ndizi mama.
Nilikuwa naomba namba yako hata siku nyingine nikitaka tu nakupigia nishukuru maana nimekuwa na bodaboda mzuri.
Hiyo wewe. Yaani mimi sina sasa kwenye swala hilo.
Kweli.
Nakupenda sana.
Umeshaanza kuwa kichaa sasa hivi. Chizi nikatembea na muuza genge. Alafu kama ulitoka huko ulikuwa una kitu cha muhimu cha kuongea, ni marufuku siku nyingine kwenye mtaa ndani unajua kuongea pumbavu kama huu.
Yaani sidhani kama mimi na wewe tutapokuwa wapenzi unaweza ukanisaliti. Unaweza kweli kuniona mimi ndugu yako naumia kwa sababu ya mapenzi?
Kwa ujinga huo, hata umie mara mia, siwezi nikakusaidia.
Wewe hapa hapo, shenzi. Tulia hapo.
Na nisubiri hapo hapo. Usitoke hapo.
Nimeshakwambia nikataka usiamini, kapila umenielewa?
You are not serious. Yule ni mwanafunzi.
Mimi ninavyokupenda uniheshimu jinsi ninavyokupenda.
Umenikolea. Ni mwanafunzi, mwanafunzi anapataje ukimwi?
Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini.
Monica ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sidhani kama ndo mwisho wake wa kuishi, Mr. Magembe.
Ah, mimi ya mama. Isi ya vipi?
Yes, majibu yanaonyesha ana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Wewe ni mmoja wapo.
Wewe unanifuata na unanipenda mwenyewe. Samahani kwa sababu. Shilingi ngapi ile?
2000 tu.
2000. Hai.
Wewe si unaona unapata mishikaki, afu wewe mishikaki jioni unazingua kishenzi.
Okay, poa, haina shida. So mami, tangulia basi.
Basi mimi natangulia.
Shika. Naomba namba yako, nitakuwa nikitaka kutoka na kupigia maana nimekuwa na bodaboda mzuri.
Sure.
Yeah. Ah, hebu unaweza tupate.
Fresh, eh?
Nikusave nani vile?
Usisave boda boda, save Magembe.
Okay. Ah, poa, asante.
Ah, poa.
Bye.
Okay. Karibu sana. Na mara ya kwanza kati naonana na wewe unapanda pikipiki yangu. Laiti kama usingeniomba wewe namba, mimi ningekuomba.
Kweli.
Yeah. Lakini sema na
Eh, bwana.
Miriam, nakupenda sana.
Bye. Asante.
Miriam, nashukuru kwa wewe kuja. Sikia furaha.
Jisikia amani.
Mwenyewe nimefurahi kuonana na wewe.
Really.
Yeah. Vipi?
Yeah.
Mbona unafanya vitu hivyo?
Niangalie please. Unaona nini?
Sioni chochote.
Si chochote. Please.
Ah, come on. Don't touch me. Mbona unakuwa king'ang'anizi hivyo? Siwezi nikaseksi na wewe kufanya ngono bila kwenda hospitali kupima. Kwa sababu mimi unijui nina afya gani wala mimi sijui ukoje.
Mimi nakuamini Miriam, nakuamini mbona?
Sawa, wewe unaniamini mimi, lakini mimi sikuamini wewe mpaka utakapokwenda kupima na mimi nikapime, nione majibu yako na mimi nione majibu yako. La sivyo mimi na wewe siwezi nikaseksi na wewe. Umeelewa? Vipi? Wewe mwanaume mbona king'ang'anizi hivyo eh? Mbona king'ang'anizi hivyo? Sikiza nikwambie. Ukitaka mimi nije kwako nije nilale na wewe, uniachie mazingira ya hospitali, umeelewa? La sivyo mimi na wewe basi.
Sikiliza. Usifanye hivyo.
Ila nataka majibu, nataka mpaka nije kwako.
Naenda kupima, naenda kupima.
Kwa hiyo.
Miriam.
Niache bwana.
Lakini Miriam, kuna vitu vya kukasirika, lakini ujue sasa siku ile unahisi kama nilikukwaza.
Kwa nini unakumbuka nilikwambia nini?
Hapana, sijafanya.
So, unasubiri nini?
Nataka tuende wote, ila right now kuna kitu nataka nikupe.
Okay, jiandae twende. Sitaki kupoteza muda wangu.
Kabla hapo kuna kitu hapo, kuna namba naomba wakati mimi najiandaa uliangalie.
Baby. Jamani, I'm so happy.
Sure.
Yeah.
Enjoy.
Sana. Ila kwa umeenda peke yako.
Bibi, sitaka nikueleze.
Unaniamini mimi?
Ah, jamani. Fikiria ukimwi unakaa wapi jamani? Unakaa wapi? Nakuamini sana.
Karibu. Karibuni.
Nzuri.
Cheki.
Chumba yangu huyo.
Toka huko.
Wow.
Penda penda tu.
Nini?
Kanisani hata huja.
Ah, mwanangu mwingine bwana.
Karibuni.
Asante.
By the way, Daniel hayupo.
Nzuri. Utapandisha presha ya watu hapa.
Serious?
Hamna bwana, hebu tuitie. Tushawasiliana naye sisi.
Mwangalie. Ushaanza kupanic. Yupo. Sis Miriam. Ngoja nikuitie kiboko wako Sis Miriam wewe.
Yule ndo wangu yule.
Mwangalie. Da Miriam. Ah, kuna fry, yaani kuna stuff. Hey mommy. Wow. Shikamoo. Marhaba. Pole.
Sure. Asante sana.
Sure.
Asante.
Oh, auntie. Shikamoo. Pole. Asante. Kuna wageni hao. Sorry. Pole. Jamani, karibuni. Mambo. Vipi?
Pole.
Asante. Jamani, Yule ndo anti yangu.
Okay.
Ndo kila kitu kwangu, ndo anayelea, yani ya vitu kama hivyo. Nampenda sana.
Nashukuru kufahamu auntie.
Nashukuru kufahamu.
Alafu pia yule ni mdogo wangu, nadhani mnamjua, haina haja sana kutambulisha. Auntie, huyu anaitwa Fraser. Alafu huyu anaitwa Magembe. Ndiye mwanaume wangu ambaye nisema nitamleta na ndo amekuja. Tunapendana sana auntie. Ndio maana ameamua kuchukua uamuzi kuja kujitambulisha kwako. Nampenda sana.
Vizuri. Labda mshawahi kwenda kwenye kituo chochote cha afya ili kwenda kucheki afya zenu?
Ndio auntie, nilienda kupima nikamletea majibu na yeye akapima akamletea majibu yake, wote tuko sawa.
Kwa hiyo kila mtu aliridhika na majibu ya mwenzake.
Ndio auntie.
Una uhakika gani?
Uhakika auntie, tumeshapima na majibu tumeleteana, kila mtu anajua majibu ya mwenzake. Ndio maana tukachukua uamuzi huu. Si ndio baby?
Huyu kijana namjua vizuri. Namjua vizuri kabisa. Huyu kijana anaitwa Magembe. Huyu kijana anaitwa Ima.
Auntie, utakuwa umemfananisha kwa sababu unafanya kazi huko unakutana na watu tofauti. Huyu anaitwa Magembe ma auntie.
Na isitoshe huyu kijana ni
Kelele wewe! Kijana mzuri huyu. Alafu nyote mnaonekana leo ni moja eh? Ina maana unamjua kijana kuliko unavyomjua mimi?
Wewe unamjuaje wakati mimi ndo namjua? Ndo kwanza siku ya kwanza ndo amefika humu ndani unamuona. Huyu ndo mwanaume wangu ambaye nimemchagua kwenye maisha yangu auntie. Naomba utupe baraka zako, nampenda. Alafu isitoshe mimi na mimba yake.
Ni mjamzito?
Ndio mama ni mjamzito.
Mama, kwani kuna nini?
Huyu kijana ni mtu ambaye alikuja ofisini kwangu. Emmanuel, mimi nakupongeza sana kwa uamuzi wako mzuri uliochukua kuja kucheki afya yako. Tumepima damu yako lakini tumekuta ina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini Emmanuel, kuambukizwa na virusi vya ukimwi wala sio mwisho wa maisha yako. Wewe ni kijana tena mwenye nguvu. Nakupa hii referral form kwa ajili ya kwenda CTC kuanza kliniki.
Mama, mimi majibu yangu nayafahamu mwaka wa 3. Naijua hali yangu.
Sasa kama unaijua hali yako, kwa nini umekuja huku na usiende kule CTC? Kuna tatizo lolote?
Mama, tatizo lipo tena kubwa. Ila kwako wewe ndo mtetezi wangu. Mama, kama unavyoona mimi ni kijana tena nguvu kazi ya taifa. Lakini kila sehemu ninapoenda kuomba ajira wanaomba vyeti na wanamwajiri mtu ambaye si mwenye maambukizi. Lakini mama, mimi ni mwambukizi. Siwezi kwenda nikapewa mimi ajira, lazima waangalie vyeti vyangu. Hapo ndo kuna ugumu mama. Kwa sababu mwathirika athaminiki hata kama amepata maambukizi ya kuzaliwa nayo au ya kujitakia au ya mauzembe au ya vitu vyenye ncha kali, lakini hakuna thamani ambayo anapewa. Ndio maana nimekuja kwako unipe majibu ambayo ni sahihi.
Hilo ndio mimi siwezi. Maana ni kinyume kabisa na maadili ya kazi yangu.
Mama, nakuomba nichukue kama mwanao wa kumzaa. Nahitaji kazi mama mimi. Naishije? Ni sawa ni mwathirika, naishije? Maisha yangu nayaendesha vipi pasipokuwa na ajira?
Udaktari ni wito, na udaktari unaapishwa, unasimama kwa nafasi kama hii. Leo hii siwezi kukiuka maadili ya kazi yangu eti kwa sababu ya kukusaidia wewe. Yaani kwa upande wangu mimi nitashindwa kukusaidia.
Rushwa.
Sio kama nakupa hii ni asante yangu mimi kwa msaada wako ambao unanipa. Sio rushwa mama. Hiyo ni shukrani yangu mimi. Mama, naomba nisaidie na matatizo. Shida yangu mimi ni kazi.
Okay.
Nishikie simu. Nikupe mchango.
Na simu yako nzuri.
Mimi tuchezee. Sina kupe mchango shoga yangu. Kesho. Kesho leo, kesho. Anakuja Diamond pale Jangwani.
Uombe na mashaka nao. Anakuja nani?
Diamond pale Jangwani.
Wewe elewa?
Chezea tuna kazi zao mjini shoga yangu. Sasa wote tunaenda. Ndipo badilisha pose.
Mimi niende na wewe. Uko kwenye kufanya hivi.
Ndio.
Unamjua mjomba wangu namsikia?
Ah.
Yaani hataki kusikia mambo ya kutoka kwenda sijui kufanya hivi, sijui hivi, hataki.
Mjomba wako nini ndugu yangu?
We anapiga ninapomwogopa mwanajeshi akasome.
Ah.
Sasa mwenzangu.
Shoga yangu fanya mpango shoga yangu tuende. Kesho ndio Diamond kaja pale Jangwani.
Hujanishawishi.
Ah, shoga yangu.
Hujanishawishi. Cha kwanza sijui navaa nini. Sina hizo nguo za kuvaa sijui kufanya hivi, sijui kufanya hivi, hizo sina. Cha pili nitalala wapi? Cha tatu nitatokaje?
Hizo kazi niachie mimi. Si unanijua mzo. Hiyo nguo sijui unakula wapi, sijui unalala wapi, kazi niachie mimi. Si unanijua show zangu.
Wewe unatoa wapi? Na nyumbani utanitoaje?
We, ndio maana niachie mimi hiyo kazi. Mbona una wasiwasi vipi?
Mimi bado hujanishawishi.
Ah, mimi naamini
Bado. Lakini tukubaliane kitu. Unakuja kunichukua nyumbani, unanipa na nguo, sawa? Alafu unajua nalala wapi.
wewe tena.
Hapo tunaenda. Fanya tena.
Kazoea nyoko.
Mimi siwezi sasa. Shoga yangu niambie, hivi mimi nitaka simu kama hii inakuwaje?
Ndio jiongeze mami.
Unanionyesha? Alafu kama inaita.
Mambo. Fresh niambie. Mami njoo. Vipi?
Mambo.
Njoo kukuchukua.
Msusa.
Njoo kukuchukua. Au kitanda mami.
Tunaenda.
Hii ndo Panadol. Na haya ndo maji. Famasi gani wanauza? Au siku hizi kuna bomba ambalo linatoa maji ya hivi? Velo?
Abe?
Velo? Umeanza? Velo umenisahau? Umenisahau Velo? Ina maana namba yangu ya simu huna.
Ilikuwa haipatikani
Ulishindwa hata kuja ofisini kuniambia anko, mimi naumwa, siwezi kwenda shule, nipeleke hospitali.
nilikuwa najisikia tu vibaya.
Velo? Na nisubiri hapo hapo, usitoke hapo. Kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe unafanya ambavyo ni vya kijinga vya kipumbavu na haribu hela zangu mimi kukusomesha wewe. Kachukue viatu vile. Kwanza mimi umetoka mimi na kesha kama popo.
Fanya kitu naenda.
Vaa viatu. Vaa viatu hivi.
Hapana, naenda wapi?
Velo. Vaa viatu hivi. Fanya la. Vaa viatu hivi, vaa viatu. Velo.
Yeah, Mr. Magembe.
Yeah.
Velo Deus, ya?
Yeah, Velo Deus.
Yeah, Mr. Magembe. Nimempima damu pamoja na mkojo. Napenda kutoa hongera. Hongera sana. Hongera. Hongera sana Mr. Magembe. Hongera. Veronica Deus ni mjamzito. Mjamzito. Pia ningependa kukupa pole kwa maana kwamba nilivyompima nimekuta ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sidhani kama ndo mwisho wake.
Doctor. Unasema?
Veronica ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sidhani kama ndo mwisho wake wa kuishi, Mr. Magembe.
Velo. Doctor. Wakati mimi namleta nilikuwa na akili zangu timamu. Na baada tu kutoka kazini nimemkuta Velo anatafuna viembe vidogo, udongo. Nilikuwa na hisia tu kwamba ni mjamzito. Ndio hisia zilikuwa zinanituma mimi huko. Dr. B serious, yule ni mwanafunzi na akabakiza miezi miwili tu yuko form 4 aandike mtihani wa taifa. You are not serious, doctor.
Wewe cha msingi tu Mr. Magembe ni kufuata tu kliniki au kumshauri au anaenda kliniki. Pia nitakupa hii referral form kwa ajili ya kuanza kliniki. Lakini wewe jaribu kuwa unampa ushauri zaidi na kumsisitizia au anaenda kliniki.
Doctor, wewe una mtoto au una mtoto dada yako au kaka yako ambaye unamsomesha wewe?
Na
Unajua uchungu wa kusomesha. Dokta, kuna wakati mimi nachukua mikopo ambayo inashinda hata kipato ambacho nakipokea mimi hata mwisho wa mwaka. Sina kusema kama nina gari la kifahari kwamba nitapeleka ureplace yule mkopo, ila kuna wakati nafanya hivyo dokta, ili mradi tu yule mtoto, yule binti asome. Ni mwanafunzi, mwanafunzi anapataje ukimwi? Mimba siwezi kukataa, na hisi hizo, nilikuwa na hisia hizo. Swala la VVU vinatoka wapi kwa mwanafunzi? Dokta, usinichanganye. Nasikiaga tu kuna madokta ambao wanatoa majibu ambao ni feki. Wewe ni mmoja wapo. Wewe dokta ni mmoja wapo.
labda nikwambie kitu kimoja Mr. Magembe. Mpaka anapata mimba ni alifanya tendo bila kutumia kondomu. Aidha yule aliyofanya naye mapenzi au alofanya naye lile tendo ndio kamwambukiza ukimwi. Aidha ya hiyo kuachana na hiyo, labda kafanya ngono zembe na watu wengine. Hawa vijana inabidi tuwaangalie pia, usishauti kwa kutokutumia akili au Aidha sio yule alofanya naye lile tendo ndio alomsababisha apate mimba au apate huo ujauzito. Huenda ni yule alofanya naye tendo, aidha yule au wale vijana ambao wanahangaika, anahangaika nao huyu mwingine huyu mwingine. Kwa hiyo lazima tuliangalie hili.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Dokta, ongopa vitu vingine dokta. Yaani tunasikiaga tu madokta wengine ni akili zao haziko sawa, wanatoa majibu ambayo si sahihi. Wewe ni mmoja wapo. Wewe ni mmoja wapo wewe.
Sasa Mgembe, hii 10,000 kwa ajili ya kuanza kliniki. Samahani kwa kupatia. Ufanye hivyo kama ninavyokuambia.
Faiza.
Bibia.
Niambie.
Mambo.
Fresh nifanye.
Nipe habari.
Tena leo kitu new.
Mpe, yani asubuhi nimetoka sokoni mwenyewe. Leta maneno. Hapa najua mambo leo.
Tena leo kitu new.
Yaani kitu juu na wewe ndo mteja wa kwanza.
Na una vitunguu vya 200 elekea.
200. Yaani 200 kimoja hisi. Vitunguu vimepanda bei hatari.
Maana vidogodogo sana.
Bwana wewe. Hapa hivi vyote 300 300. Yaani ufanyie 200, lakini vyote tunauza 300.
Basi ni kila
Kwa 100 shilingi ngapi?
Niwekee la 300.
Kwa 300.
Niwekee mbili basi.
Hizi hapa. Kingine kitunguu cha 200. Vitunguu navyo vimepanda bei hivi, unaona? Yaani hiki 200.
Hicho kidogo ambao unapenda.
Hiki 200. Yaani hivi vyote 300 300. Sema kufanyia tu wewe kwa mamako namjua. Kwa masiala ni. Yaani kwanza wiki ijayo bamia yenyewe na kupanga 400 400.
Na wewe tena.
Mimi sina kwambia. Leo jana unakaa mimi na faidi hapa, kumbe hamna lolote unachopata.
Hiyo inatosha. Haya basi.
Hapo 1800.
Basi utafikia nyumbani.
Ndio nyumbani?
Kwanza mbona unakuwa hivyo? Baada vipi uelewe?
Nipe hapo 1800 jumla.
Ila utapitia baadaye nyumbani sasa tukuacha masiara.
Hebu nipe langu bana.
Utafikia naye nyumbani, mbona unakuwa hivyo?
Bana wewe utakana nuksi bana. Mimi sitaki bana.
Sasa
Ndio kwanza asubuhi mapema yote nimefungua hapa. Wewe vipi sasa anza kunikopa?
bwana baadaye.
Wewe nipe mfuko wangu. Kama hutaki mimi natoa bana. Wewe unataka nini?
Basi usitoe, acha.
Nipe hela yangu.
Hela.
Kwa kumbe la unayo kwa unajishaua shaua nini? Tungetoa mapema hapa. Tutakubania hapa. Sasa mimi nashoboka. Wewe kichani nini wewe?
Sikia mwanangu unafunguka hatari.
Kitu anasumbua. Asubuhi asubuhi babu anataka kuleta mambo ya kukopana kopana. Yesu hela baadaye, Yesu nini za kujishaua shaua hapa.
Kweli mwanangu, sasa mida ya kutoa kitu cha geto.
Kwa kama kawaida.
Fresh mwanangu.
Sema leo dagaa sina.
Poa, sema hata sio mbaya.
Kama napiga kachumbari nini baridi. Au sio?
Sio mbaya.
Sema baadaye mwangu nipitishie mwangu leo hali mbaya mwanangu ndio nimetoka mjini mwangu sina tairi yani zote nimemwaga kule.
Vipi?
Ndio huyo.
Niambie.
Mambo mzima wewe.
Poa.
Yaani ngoja kwanza. Kwa kufika tu dukani kwangu asubuhi. Kula ndizi mama.
Jamani, asante.
Kula ndizi mapema.
Jamani, asante.
Kula ndizi. Shikia kwa nyumbani. Sasa niambie unahitaji nini?
Niwekee moja.
Nyanya za buku.
Nyumba imejaa.
Bwana nimetoka sokoni leo asubuhi. Asubuhi kabisa saa 11 mimi ndo wa kwanza pale kai hapo. Chukua vitu vyangu. Chagua nzuri nzuri taratibu. Hapo sina haraka kuchagua nyanya taratibu nyanya. Za kachumbari au za mchuzi?
Nichague zilizoiva bwana.
Hizo za mchuzi. Haina shida. Yaani ukipiga kitu kizito na nyongeza kidogo. Bwana. Kuongeza teja yangu yenyewe nitamuongeza nani tena?
Asante jamani.
Naomba na kitunguu cha 200.
200. Kimoja. Ah mama.
Unajua niko mwenyewe mzee hayupo.
Fanya hivi. Wewe utalipa hiyo 200 na shida, mimi nikupe vitatu. Vitunguu vimeshuka bei hivi mbona? 400 ili kwamba hiyo 50 50 kimoja.
Jamaa. Naomba na carrot.
Carrot. Zote mbili mchuzi mzito mzito. Vingine
Naomba na pilipili.
pilipili. Cabbage. Cabbage zipo hizo.
Kabichi naomba moja.
Moja. Hapa. Nyingine hapa.
Nzuri.
Kwa wewe ngoja, yaani mimi sijua. Nikuletea kitu ambacho umeona? Bado kijani kibichi. Hii hapa. Hapa jumla kwa kama 3,700. Tumia pamoja na 3,700.
Okay basi, lakini sina hela leo, nitakuletea kesho.
Kesho. Hiyo wewe. Mimi sio sasa kwenye swala hilo. Ni swala kunipanga tu mapema.
Jamani.
Hii mbona naeleweka? Unanipanga tu baba kesho nini, haina shida.
Poa basi, kesho nakuletea.
Haina shida baba.
Yeah.
Sema tu baba unipe tu namba yako ya simu kwamba hata kesho unaweza kuwa na shida ya kitunguu bana, namba kitunguu cha 100 hapo. Mimi nitoa pikipiki 2000 pasta nakuletea hapo. Piga tu. Sasa kupe na karanga wewe unaenda utafuna tafuna.
Jamani, asante. Mwaka huu nitanenepa.
Mmoja ananipa nini namuuzia uzia hapa. Namuuzia uzia karanga zake huyu mama huyu. Ila shida.
Naomba na tango moja.
Tango. Hii hapa. Sitaweza kubeba mfuko nimeishiwa, yaani na mfuko huo huo uondoke.
Kubeba mkononi.
Basi ngoja nikusindikize unatembea.
Basi usijali na mimi.
Kweli?
Yeah.
Yeah.
Okay, asante.
Bye.
Bye.
Okay.
Samaki unikubalie, takupa samaki, takupa samaki.
Ukoje? Fresh. Ah, poa. Kachana.
Malizana tuna WhatsApp.
Naongea na simu rafiki yangu.
Wewe malizana naye.
Sasa nini simu ishakata hii? Ile unalipia na bili mwanangu.
Watangia nipo kule. Nikakuangalia nikasema, ah, huyu sio msanii huyu, nani yule Baraka? Eh bwana, umetupia leo.
Sio mambo yako.
Leo umetupia.
Sio mambo yako. Mwanangu bado je kuniona nikiwa hivi unajua?
Amazing, amazing.
Je kuniona nikiwa hivi mwanangu.
Ah, sio kawaida yako. Mimi kawaida yako na kuona kuna vaa pesa unanuka nyanya. Mafuta kula hamna.
Hamna, mimi nasubiri vitu zangu nitakaa nyumba.
Huku kuna producer, kichochoroni kuna producer gani?
Nyumba nyeupe hapa.
Ha, hii nyumba nyeupe ya chini kuna mama mmoja mpika chapati na anakaa hapo juu. Wewe wapi na wapi? Sasa sikiliza hayo maneno yote. Bwana 2,000 hapo.
Hapa sina kitu. Labda nipate.
Bwana acha masiara bwana, tuliangulia hata.
Sina mia mwanangu. Sina mia mwanangu. Sina mia. Mimi namsikiliza nani?
Naona leo umetupia nyekundu tupu kama kichuya.
Hamna.
Eh?
Poa wala. Studio na nani? Wana studio.
Studio.
Hey.
Ah, ndo mambo yako hayo.
Ndako studio. Pale.
Sorry.
Kwa kia huyo anataka kuimba. Ila ndio muonekano ndio bado namuelekeza elekeza hapa. Sasa mimi nafanyaje hapa? Unajua leo sasa umeniweka.
Pole.
Usijali, hii sio issue ya kujali sana. Sababu kaa kwenu hapa kwa upepo upepo kidogo ananipiga piga. Sasa Miriam.
Niambie.
Okay. Unajua leo weekend. Nataka tutoke kidogo, kama moja baridi moja moto, kwenye viti virefu vile. Kama viti virefu kidogo napiga upepo AC na Mungu naye pisha upepo wake kidogo pale basi. Weekend inaisha.
Kwa leo sina muda. Na kazi zangu nyingi sana nimeziacha ndani.
Yaani mimi labda utakuja nielewa. Yaani sio nachukua muda mrefu. Yaani muda wa jioni huu tunatumia vizuri kwamba mimi nakusubiri hapa. Mimi hapa nakaa hapa, hapa hamna tatizo. Upepo upo nasubiri. Unamaliza shughuli zako sasa, tunaondoka na tunafuata mambo yetu nini? Nakurudisha mapema sana.
Sikia nikwambie. Napenda mtu mwelewa. Alafu tena nishakwambia kwamba nina kazi siwezi nikatoka. Nataka unielewe.
Labda nikwambie kitu kimoja, mimi yani mimi lengo langu kwamba unajua siku zote unakuja gengeni pale naweka nyanya, vitunguu. Yaani mimi nakupenda. Yaani sisi tuzungumze kidogo maisha. Unaweza kuongea ongea shangaa tukapata na mtoto. Unajua kwenye kuongea mambo mengi yanaendelea. Yaani
Hivi kwa jinsi unavyojiangalia, una haja ya kutoka na mimi wewe? Yaani umetoka huko, umekuja kunitoa ndani, unajua unakuja kuongea vitu vya maana, kwamba una upumbavu kama unakuja kuongea hapa.
nini? Kwani
Eh? Hivi unanichukuliaje kwanza?
Unajua mimi mwisho kwa una dhana potofu. Unajua kama pale mimi kwa siku naweza kupiga hesabu laki, 200,000. Kwa sababu ndio muonekano wangu wa kila siku unavyoniona hivi. Achana pale nikiwa kazini pale ninashika shika nyanya pale mimi nazugazuga. Kwanza mimi msanii, unaona kama hapa niko hapo. Naenda nani? Kesho naona na producer, yani kuna mambo yangu ambayo naweka sawa. Ile genge achana nalo.
Siwezi nikatembea na muuza genge. Alafu kama ulitoka huko ulikuwa una kitu cha muhimu cha kuongea, ni marufuku siku nyingine kwenye mtaa ndani uje kuongea upumbavu kama huu.
Miriam, sio hivyo. Mili.
Achana na mimi wewe.
Mili. Nimekuelewa. Mambo yako sio mchezo. Sana. Wenyewe wanakwambiaga amazing. Nipe vitu amazing. Sasa kwa namna hiyo sasa mimi mwenyewe kupandisha cheo. Nimepanda daraja mama. Yaani sasa hivi mimi meneja wangu na mhasibu wangu. Yaani mhasibu jioni napitia mahesabu kwanza pale gengeni yote. Umeona? Alafu pia unakuwa manager. Yaani unasimamia ile genge lile. Sababu mimi watu wanakopa. Wakina babu na magembe. Mama wanakopa hatari. Sasa mimi nikitaka kukopa naambia muone manager pale. Muone kasura mbuzi unavimba. Alafu ujue mkali sana nigombea kwa sababu ujue kila siku nataka nafanya vitu. Pasipo serious. Mimi nagombeza. Mauzo yuko wapi nini? Unakuwa niko serious. Sijali. Usijali Malkia. Hawa watakuwa nyumbani, waambie huko kwenye maandamano. Nani? Ah, Miriam mama. Isi hapi. Ah. Sasa Miriam mbona unaniambia kama unatumia hii? Ah. Sasa mimi mbona niambia mama, hujaniambia kama unakunywa
Hebu naomba maji.
maji? Mimi nikupe maji tena. Mimi mama, umekusudia kabisa kwa moyo mmoja kumbe kuniua. Sasa kumbe niambia mama nakupenda, nakupenda. Kumbe wewe unanipangia tu mpango wa kuniua mtoto wa watu.
Wewe si ulinifuata mwenyewe.
Ah!
Unaniambia unanipenda. Kuna mtu alikuagiza.
Ah. Wewe Miriam ukiniambia kama wewe bwana unatumia mimi singekusumbua, kwa sababu sio msumbufu. Hata babako anajua mimi sio msumbufu, kaniambia tu mapenzi. Nimesema na mimi natumia dawa mimi ningekuacha.
Bwana, hebu naomba maji.
Mchazi wa mziki mchazi. Umekusudia. Kusudia
Uliona mzuri ukanifuata mwenyewe.
Maria kweli unaniua. Ili pesa kwisha. Kiki langu kwisha. Mimi. Ai.